Lazima nikiri kwamba ni nafasi ambayo ukiangalia ukubwa wake na uzito wake na heshima ambayo imempendeza Mwenyezi Mungu nikashika nafasi hii, sistahili kufanya sherehe. Sistahili kufanya sherehe kwa sababu ninaamini ni msalaba mzito, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ushirikiano wenu ndugu wananchi, ninakubali kubeba, na imani yangu ni kwamba tutashirikiana vizuri kuhakikisha kwamba tunaipeleka halmashauri yetu mbele. Ndugu zangu, miaka mitano iliyopita ninakiri ilikuwa ni ya mafanikio katika halmashauri yetu ya mji. Tumefanya mambo mengi makubwa, tumekusanya mapato mengi, lakini vile vile mapato yale tumeyafanyia kazi ambayo wananchi wanaiona. Sasa ndugu zangu madiwani, uchaguzi umekwisha. Tunayo sasa nafasi ya kuwatumikia wananchi wetu. Tunayo nafasi ya kuonyesha wananchi kwamba kupitia Chama cha Mapinduzi tumepewa heshima ya kuongoza kata zetu na halmashauri kwa ujumla. Uchaguzi umekwisha. Tufanyeni kazi za wananchi, tutekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa umoja, huku tukimtanguliza Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kwa nini nasema ni deni kubwa ama ni kazi kubwa ambayo tumeipata? Ni kazi ambayo haistahili kufanya sherehe ya kujipongeza. Ukitizama miaka mitano iliyopita, tumefanya kazi kubwa sana, na halmashauri hii si ya mwenyekiti peke yake wala mkurugenzi wala mbunge, ni halmashauri yetu sote. Lazima tukubali kwamba kule tulipotoka mpaka hapa tulipofikia, tunahitaji kufanya kazi nzuri zaidi, kuendeleza yale mazuri tuliyofanya kwa miaka mitano, ili tuendelee kufanya mazuri zaidi na tuendelee kuaminika kwa wananchi. Ndugu zangu, niendelee kuwashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa heshima kubwa ambayo wameonyesha kwangu, na mimi nawaahidi kwamba Molandi wa miaka mitano iliyopita akiwa katika nafasi ya makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji, Molandi ni yule yule, kwa maana kwa tabia iliyo njema. Molandi mwenye kuhitaji ushirikiano na kila mtu. Na pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wataalamu wetu. Tumefanya kazi kubwa kwa ushirikiano mkubwa, na mimi niwaahidi kwamba Molandi yule yule mlikuwa mnafanya naye kazi kwa ushirikiano hatabadilika. Wakati mwingine nafasi hizi huwa shetani anapita pita zinaleta kujikweza. Katika hili nitamuomba Mungu sana shetani apite pembeni. Ninahitaji sana umoja. Katika umoja huu ndipo tunapoweza kufanya shughuli za maendeleo. Mshukuru pia Mheshimiwa Meya mstaafu rafiki yangu Bugomola, yako mambo mazuri nilijifunza kwake. Alinipa nafasi mara kwa mara za kuhudhuria semina za uongozi. Sijui ulijua siku moja nitaomba nafasi hii, sijui, Mungu anajua. Kwa hiyo yako mazuri ambayo nilijifunza kwake. Katika kipindi cha harakati zetu za uchaguzi, yako mambo mengi yalizungumzwa, mengi ambayo yalielekea kutuachanisha urafiki wetu mimi na Mheshimiwa Bugomola. Yako mambo yalipandikizwa katika vinywa ambavyo pengine Mheshimiwa Bugomola hakuyatamka ama mimi sikuyatamka. Lakini mnapokuwa kwenye mchakato, yako mambo yanaibuka. Molandi huyu ni maskini, Molandi huyu wakuja, yalikuwa yanakuja katika misingi ya kutaka kutugawa. Katika yote matusi yaliyokuwa yanakuja, hakuna tusi lililokuwa linakuja kwamba Molandi ni fisadi, Molandi ni mkosefu wa maadili. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tutafanya kazi kwa ushirikiano mzuri. Kakaangu Bugomola, usifunge milango katika yale ambayo nitashindwa kwa maamuzi. Kama mwenyekiti nitakuuliza, hivi hapa tulikuwa tunafanyaje?